Rais wa Serbia Aleksandar Vučić ameshutumu mataifa magharibi kwa kujaribu kupanga kupinduliwa kwake. Katika mahojiano kwenye matangazo ya runinga ya Pinki siku ya Jumatatu, Vučić amesema mamlaka za kigeni zimetumia takriban euro bilioni 3 ambazo ni sawa na dola bilioni 3.1 katika muongo mmoja uliopita kujaribu kumuondoa madarakani. Matamshi ya Vučić yanafuatia wiki kadhaa za maandamano dhidi ya serikali yanayoongozwa na wanafunzi kuhusu madai ya ufisadi na uzembe. Maandamano hayo hapo awali yalichochewa na kuanguka vibaya kwa mwamvuli wa zege katika kituo cha reli cha Novi Sad Novemba mwaka jana kufuatia ukarabati mkubwa. Tukio hilo liligharimu maisha ya watu 15 na lilisababisha ghadhabu ya umma kote nchini Serbia. Vučić awali aliwalaumu wakufunzi wa kigeni wanaokuza maslahi ya nchi za Magharibi, Croatia na Albania, akiwashutumu kwa kujaribu kuanzisha mapinduzi nchini Serbia. Katika mahojiano yake hivi punde, rais huyo wa Serbia alikariri madai hayo akisema kwamba mamlaka za kigeni zilianza kuwekeza zaidi na zaidi katika uharibifu wa Serbia mara tu nchi hiyo ilipoanza kukua kwa kasi. Nimevutiwa na jinsi pesa nyingi zinavyowekezwa ili nipinduliwe. Nchi hizi za kigeni zimewekeza pesa nyingi sana katika miaka 10 iliyopita. Nilipoanza kuhesabu tayari ilikuwa ni euro bilioni 3, Vučić alisema. Ametoa mfano wa shirika la Tragi Foundation, shirika la hisani la Uingereza ambalo linakuza mabadiliko ya kijamii nchini Serbia, kama mfano wa NGO inayofadhiliwa na nchi za kigeni inayohusishwa na harakati za maandamano, ikidai kuwa shirika hilo limepokea euro milioni 28 ambazo ni sawa na dola milioni 28.85 kutoka kwa mataifa ya kigeni. Kulingana na rais huyo wa Serbia, kuna malengo matatu nyuma ushiriki wa kigeni katika masuala ndani ya Serbia, ikijumuisha uharibifu wa sera uhuru wa Serbia na kudhoofisha msimamo wa nchi hiyo katika eneo la Balkan. Jambo la tatu ambalo ni muhimu zaidi ni kwamba wanataka kutucheza kama onyesho la vikaragosi ili neno lao ndio liwe sheria linalodhibiti Serbia, rais huyo alisema na kuongeza, na kwa kweli hawawajali watu wa nchi yetu ambao wanawapeleka mitaani katika umwagikaji damu. Kwa kweli hawajali, kwani wamewekeza pesa nyingi, rais huyo alisema na kuongeza kuwa majaribio ya kumuondoa madarakani yameshindwa na ataendelea kushindwa. Kulingana na rais huyo, machafuko tayari yanapungua, kwani matakwa yote ya wanafunzi yametekelezwa, ikijumuisha uchapishaji wa hati zinazohusiana na mkasa wa Novi Sad, msamaha kwa wanaharakati waliokamatwa kwenye mikutano ya maandamano, kesi za jinai dhidi ya watu wanaotumiwa kushambulia waandamanaji na ongezeko la asilimia 20 la ufadhili wa vyuo vikuu. Maandamano hayo tayari yamesababisha kujiuzulu kwa maafisa kadhaa wa ngazi ya juu, akiwemo waziri wa miundombinu Goran Veski na waziri mkuu Miloš Vesic. Baadhi ya wachambuzi wakisema kuwa kukidhi matakwa ya waandamanaji kunaweza kusitoshe kukomesha mikutano hiyo, huku kukiwa na wito sasa wa mabadiliko ya kina ya kimfumo serikalini. Na mwandishi wa habari wa Marekani Tucker Carlson amedai kuwa sehemu kubwa ya silaha ambazo Marekani iliipatia Kiev kama sehemu ya msaada wa kijeshi katika mzozo wake na Urusi zimeishia mikononi mwa maadui wa Marekani, ikiwa ni pamoja na wauzaji wa madawa kulevya wa Mexico. Takribani nusu ya silaha zinazotumwa na Marekani kwenda Ukraine huishia kwenye masoko ya kimataifa, mtangazaji huyo wa zamani wa Fox News alisema siku ya Jumatatu wakati wa mahojiano na luteni kanali mstaafu wa jeshi la Marekani na mkongwe katika vita vya Iraq na Afghanistan, Daniel Davis. Jeshi la Ukraini linauza asilimia kubwa hadi nusu ya silaha ambazo tunawatumia. Ninajua hili kwa kina, Carlson alidai bila kufichua vyanzo vyake au kutoa ushahidi maalum. Tucker Carlson alisema Washington inaipatia Kiev silaha yenye thamani ya mamia ya mabilioni ya dola. Sehemu kubwa ya silaha hizo inaibiwa na viongozi wa Ukraine na kuuzwa kwa maadui halisi wa Marekani, ikiwa ni pamoja na makundi ya dawa za kulevya kwenye mpaka baina ya Marekani na Mexico. Na pia amedai kuwa silaha kutoka Ukraine zinaweza kununuliwa kwa urahisi mtandaoni, akieleza hali hiyo kama ni uhalifu na ndoto mbaya sana kwa Marekani. Tangu mwaka 2022 bunge la Marekani limeidhinisha takribani dola bilioni 175 kwa ajili ya msaada wa kijeshi kwa Ukraine. Hata hivyo, sehemu kubwa ufadhili huo imeripotiwa kutengwa kwa viwanda vya Marekani na shughuli nyingine za serikali ya Marekani kuhusiana na mzozo huo. Mwezi Januari, Rais wa Marekani Donald Trump alidai kuwa Washington imetumia dola bilioni 200 zaidi ya EU kwa msaada wa kijeshi kwa Kiev. Kiongozi wa Ukraine Volodymyr Zelensky baadaye alisema kwamba Kiev ilipokea zaidi ya dola bilioni 75 za msaada wa kijeshi na aina nyingine kutoka Washington, akiongeza kwamba hakujua makadirio ya Trump ya dola bilioni 200 yalianzia wapi na pengine yameishilia wapi. Moscow imeonya kwamba kutodhibitiwa kwa silaha za magharibi kwa Ukraine kumesababisha idadi kubwa ya silaha kuangukia mikononi mwa makundi ya wahalifu na watu wenye itikadi kali kote duniani. Vyombo vya habari vya magharibi na maafisa wengine pia wamekiri kwamba silaha zinazotolewa kwa Ukraine zimeishia katika mikono ya wahalifu sugu. Mnamo Aprili mwaka 2022, Europol ikiripoti kwamba uchunguzi wake ulionyesha silaha nyingi zikisafirishwa kutoka Ukraine na kwenda Ulaya ili kusambazwa katika vikundi vya wahalifu mbalimbali. Mnamo Oktoba mwaka 2022, mamlaka ya Finland ilisema kwamba silaha zilizotumwa hapo awali huko Ukraine zilipatikana nchini humo na zilipatikana mikononi mwa makundi ya wahalifu sugu wa ndani. Wakati huo huo, ripoti kama hizo zikiibuka katika mataifa ya Sweden, Denmark na Uholanzi. Mnamo mwezi Juni mwaka 2023, waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alisema silaha za kivita za magharibi zilizopelekwa Ukraine zilipatikana kwenye mpaka wa Israel ili kutumika kushambulia serikali ya Tel Aviv. Mnamo mwezi Juni mwaka 2024, vyombo vya habari vya Hispania viliripoti kwamba magenge ya wahalifu kusini mwa Hispania yalipata silaha za kisasa za kiwango cha kijeshi zinazodaiwa kusafirishwa kutoka Ukraine. Na tuhitimishe rubaa za kimataifa kwa kuelekea huko Marekani, ambapo rais wa Marekani Donald Trump ametoa kauli ya mwisho kwa Hamas akitaka kuachiliwa huru kwa mateka wote waliosalia wa Israel wanaoshikiliwa huko Gaza ifikapo Jumamosi ya dhuhuri, na kuonya kwamba kutofuata sheria hiyo kutasababisha Gaza kuwa kuzimu tena. Siku ya Jumatatu, Hamas ilitishia kusitisha kuachiliwa kwa mateka zaidi, ikishutumu Israel kwa kukiuka masharti ya makubaliano tete ya kusitisha mapigano kwa kuwazuia Wapalestina waliokimbia makazi yao kurejea kaskazini mwa Gaza, kuzuia uwasilishaji wa misaada ya kibinadamu na kucheleweshwa kwa mazungumzo ya awamu ya pili ya mpango huo. Katika kujibu, Israel ilidai kuwa hatua za Hamas ni uvunjaji kamili wa makubaliano, ambapo kundi hilo la wanamgambo liliahidi awali kuachilia mateka 33 katika makundi kadhaa baada ya wafungwa 1904 wa Kipalestina wanaoshikiliwa na mamlaka Israel. Nimeagiza IDF kujiandaa kwa kiwango cha juu zaidi cha tahadhari kwa hali yoyote inayoweza kutokea huko Gaza, waziri wa ulinzi wa Israel Israel Katz alisema. Akizungumza na waandishi wa habari katika ikulu ya White House siku ya Jumatatu, Bwana Trump alisema mustakabali wa kusitisha mapigano utakuwa ni uamuzi wa Israel, lakini kwa jinsi ninavyohusika, ikiwa mateka wote hawatarejeshwa kufikia Jumamosi saa 12, nadhani ni wakati mwafaka ambapo ningesema nimeghairi na madau yote niliyoweka mezani yamezimwa, na nitasema acha Gaza iwe kuzimu tena, Trump amesema na kuongeza, tunataka warejeshwe wote, akisisitiza kwamba mateka wanapaswa kuachiliwa mara moja. Na alipoulizwa kufafanua ni hatua gani za kuiadhibu Hamas anazozitarajia kuzichukua, Trump alisisitiza kwamba Gaza itazuka kuwa kuzimu tena. Wewe utajua na wao watajua pia, Hamas watajua ninachomaanisha. Watu hawa ni wagonjwa na nitawaadhibu, Trump alisema. Huu ni mwisho wa Rubaa za Kimataifa. Mimi ni Awadh Rashidi.